Leo kwa sababu ni siku maalum kwa ajili ya Kevo pamoja na Janet, naipa nafasi. Tumeendelea kutangaza kwamba wale watumishi wa Mungu wote kuna nafasi zao hapa ili waweze kuchukua nafasi na sisi tukaweze kujipanga vizuri ili tuendelee na mambo mengine. Microphone akaweze kuendelea kutokana na pale. Karibu, karibu mchungaji, ili ukatuchukue kutoka hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili yako wewe kuja hapa siku ya leo, na nashukuru Mungu pia kwa ajili ya siku iliyo njema, na namshukuru pia yeye husikia maombi, maana niliona wingu limebadilika. Hili wingu nikasema nilishikilie kwanza mpaka tumalize. Tukishashiba ikinyesha hamna tatizo, maji tunahitaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tu niruhusu wachungaji walio katikati yetu watusalimie, kisha niendelee kutoka hapo, itakuwa vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewa. Ni siku njema, ni siku ya furaha, ni siku ambayo wengi walitamani kufika. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zetu na dada yetu walikuwa wanaona kwamba haifiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameikubali na akaweza kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaendelea sana tu kwa majina. Mimi naitwa Pastor Paul. Pastor Paul kutoka Mariakani. Ni hayo na Bwana awabariki.
Harusi, Bwana Yesu asifiwe. Nimefika. Haleluya. Mimi kwa majina naitwa Pastor Danson Mzuko. Ni jirani yenu hapa. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii. Kevin, karibu kwa ufalme wa wazee. Haleluya. Karibu sana. Maanake kama kulikuwa na wale ndugu zetu Waislamu wao wanasema nini yao iko na matao matano mpaka waende Mecca, lakini hapa umefika ile ya ndoa, unakamilisha huduma. Haleluya. So do it. Haleluya. So karibuni sana wageni hapa Jomvu, tunakaribisha. Tuendelee kuwabariki hawa. Karibu sana katika ufalme wa wanaume.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona amina zinakaa ni kana kwa si za harusi. Bwana Yesu asifiwe. Wape vigelegele vya harusi? Asante. Kwa majina naitwa Reverend Vitalis Wanyangu. Tuko katika maeneo haya ya Dina. Kevin na Janet ni marafiki zangu wa karibu, na kwa hivyo nimefurahia kuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe. Ndugu yangu Kevin, siku ni sasa hivi. Si siku nyingine, ni sasa hivi. Sasa hakikisha leo unacheka kuliko siku zote. Na Mungu wa neema atakubariki sana.
Amen.
Amen. Asanteni sana. Pamoja nami niko na mke wangu anaitwa Pastor Mariam. Nilimuoa akiwa ni mchungaji, na kwa hivyo tunahudumu pamoja naye, na tumebarikiwa kukuja na last born. Ndiye aona harusi kesho pia, asije akaruka, tunaanza kumuonyesha apate nyayo za Janet.
Kweli.
Ndio kesho mambo yakuwe mazuri.
Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Asante sana.
Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Sijui kama kuna pastor mwingine katikati yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor James, pastor ambaye ameokoka. Kwa hakika siku ya leo ni siku ya furaha kuona my brother Kevin umeingia katika chama cha wazee. Haleluya. And I'm happy for you, na kibali iwe pamoja nawe. Be blessed.
Naitwa Pastor Franco Ndeje, nimetoka Rabai, ni mchungaji wa kanisa la Mkaani Baptist Church, na Janet ni shangazi langu. Kama ingekuwa inaondoka nyumbani hiyo harusi, ingekuwa inaondoka nyumbani mwangu. Mungu awabariki, pongezi sana.
Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninakushukuru, nasema ni asante, maana kuna sifa zote na utukufu. Asante ni kwa ajili ya neno hili, naomba nitumie nikiwa chombo chako jinsi upendavyo. Mapenzi yako na matendo yako yakapate kutimia, uwezo na nguvu zako zikapate kuonekana. Tenda kwa sababu unastahili. Kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na pia kuamini. Basi ningependa kukimbia kwenye kitabu cha Mithali. Tukimbie kwenye kitabu cha Mithali, tusikie jinsi anavyosema pale Mithali. Na la kushangaza, Yesu akija siku ya harusi, watu huwa hawabebi Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu ya kitani, hufanya kazi yake kwa mikono, kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku. Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Nasema kwamba mke mwema nani awezaye kumuona? Manake kwa kutafuta tafuta siku hizi wengi tunatafuta sura, wengine tunatafuta pilo. Kwa hivyo siku ya leo Kevin alipoona Janet akaona kuna mke mwema, na akasema hapa, kwa sababu nimeona kuna mke mwema, akasema wacha niende nitafute nione kama ninachokitafuta kipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Janet tumekaa naye kwa muda si mrefu sana, lakini tumekaa naye kwa miaka zisizopungua 3. Tumekaa naye kuna mahali penye tulikuwa ndio tukahamia huku. Tumekaa naye akiwa msichana hivyo hivyo. Tulikutana naye akiwa kidogo kanyama kama kwenda kwenda. Akitembea unaweza fikiri ni kama anapigwa na upepo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hizi shida ziko na mambo mengi sana. Lakini katika ile hali tukaendelea naye hivyo hivyo, akifanya fanya vibarua vya kurukaruka. Kisema vya kurukaruka naelewa. Tukaomba, Mungu akamjalia akapata kazi, tukaendelea hivyo hivyo. Akaniambia, Pastor, mimi naomba uniombee nipate mtu. Nikamwambia nitakuombea. Sasa siku moja nikamwambia nataka nikuombee, lakini ninapokuombea, kwa sababu wewe ni mwana wa madhabahuni, utakuja kuolewa na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukaendelea naye hivyo hivyo, nikimshauri, anauliza mambo mengi, lakini katika mawazo yake hakuwahi ona kama anaweza kaolewa akawa mke wa mchungaji au akafanya harusi. Kwa sababu nakumbuka siku moja niliambia pastor, nikipata mtu nikimleta, mimi naomba tu tuombee twende. Na mimi nikamwambia haleluya, utakuwa umefanya vizuri, mlete. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima umtie mtu moyo.
Singeweza kumwambia hapana, wajua wewe umeokoka, lazima tufanye harusi. Wewe mlete. Baada ya kumleta tutashauriana, alafu tujue matokeo. So tukaendelea hivyo. Siku moja alivyo kuna kijana mmoja lakini huyo ananigombeza. Kwa hivyo Kevin, kwa idea kidogo nilionayo kuhusu Janet, hapendi kugombezwa, number 1. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akikosa muite mueleze kosa. Na Janet kwa idea kidogo nilionayo kwa sababu ya Kevin ni mtu wa kuongea sana. Kwa hiyo ukimwacha ongea sana utashtukia anaongea na simu na vitu vingine havipo. Kwa hivyo huwa anaongea sana. Kwa hiyo ukiona anaongea, wachana na TV, mpigishe story story. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini wewe Sultana amekukamata mawazo na bikira, anajaribu kuongelesha lakini uko tu hapo. Anaona anajiongelesha peke yangu. Inabidi atoke aseme, na nimechoka, wacha niende kulala. Hakuna kulala hapo. Maana anajaribu kupigishwa story, hakuna wa kupigisha story. Kazi yako mama, huyu mtu mpigishe story asizubae. Kwa umoja. Kuna mmoja mwenye hekima anasema, the family that prays together stays together always. Na hapo kuna baraka. Ndio anasema kwamba 1:3 ya kwamba hapo ndio Mungu humimina nini? Baraka. Zaburi anasema palipo na umoja ndio Mungu humimina nini? Baraka. Mhubiri anakuambia ole wake aliye peke yake, maana baridi ikiingia. Lakini wakiwa wawili, anasema wakiwa wawili wanatiana joto, mmoja akianguka mwingine atamuinua. Sasa mmoja ameanguka na mwingine ako kwa TikTok. Tafadhali tuhame kwa TikTok, turudi kwa ndoa zetu, tuachane na TikTok kabisa, kwa sababu TikTok utakuta kina dada hapa hakuna leso, kina dada ni dera peke yake hapo kwa TikTok. Sasa hivyo vitu vya TikTok si ufanyie bwanako, yuko hapo. Bwanako ndiye anataka kuviona hivyo hivyo, sio TikTok. Wewe unaenda kujiuza kwa TikTok, ndio vijana wadogo wanaanza kutumia tu message tu message tu matusi tu nini. Nakwambia baby, you are so smart, you are so cute, na mke wa mtu huyo pepo ashindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto wadogo wanaandikia mama ambaye ni mama yake, anamwandikia message, you are so lovely, I love you. Mke hutawaliwa na mume hutawala. Ishini kama marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Mkiishi kama marafiki, hakuna mtu atachimba wala kuona ubaya wa mwenzake. Mtasaidiana wakati kuko kuzuri na kuko kubaya, na mnasonga mbele. Lakini mkiishi bwana na bibi, bwana itakana awe juu na bibi awe wapi? Atawaliwe. Ningependa kujua wale ambao wanaopeana Kevin kuwa ni wazazi wake au guardian. Basi ningependa mshike mkono mniletee Kevin hapa. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri. Mniletee Kevin hapa. Sasa baba, kijana wako ndio huyu. Kijana wako ndio huyu. Umemuona. Sasa sijui umekubali achukue ule mrembo?
Nimekubali achukue yule mrembo. Na nikimaliza nitapewa nafasi tu niongee dakika kama 10.
Sawa, nitakupatia nafasi. Mama, umekubali kijana wako kuchukua yule mrembo?
Ndiyo, nimekubali.
Umekubali. Haya, naomba mnipatie kwa mkono. Hapo. Haya, asante. Haya, mkishanipatia mimi na waruhusu muende mkae pale sasa. Maanake tumeingia kwenye serikali. Tumetoka kwa neema tumeingia kwa serikali. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kujua wale wanaopeana Janet kuwa wazazi au guardian, wale ambao wanaompeana.
Naomba mnamshika mkono, mnaniletea kwa mkono. Tulia hapo. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Pole pole tu. Alafu mnikabidhi kwa mkono. Msimamizi wake anajua jinsi ya kushughulikia mambo hayo. Haya. Asante. Mama, umekubali msichana wako kuolewa na Kevin? Umekubali. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Baba, umekubali msichana wako kuolewa na Kevin?
Ndio, nimekubali.
Ndio, umekubali. Tumpe Bwana Yesu makofi mazuri. Haya, asante. Sasa nitawaruhusu pale mrudi tena mketi hapo mpaka baadaye. Ningependa kwa saa na wakati huu tusonge kwenye kipindi kingine ambacho tunataka kuwapatanisha hawa wawili. Na kabla ya kuwapatanisha, kuna kitu kinachoonyesha ishara ya upendo katikati yenu. Ningependa kwa heshima tusimame, tuombe. Tutulie, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya vyombo hivi vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Kwa neno lako umetupatia mamlaka na nguvu na uwezo. Ninavitakasa kwa neno lako. Iwapo kuna maneno vilitamkiwa au ibada vilifanyiwa, basi ninaondoa ibada na maneno mabaya kwa ajili ya pete hizi kupitia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami kwa neno lako ninaondoa maagano mabaya. Ninaagiza agano lako Mungu la umoja, la baraka, la ufanisi, la uhai, la uzima likapate kuonekana kwenye vyombo hivi. Nimevitakasa kwa neno lako. Ninapanda moto Roho Mtakatifu na nguvu ya agano jipya kwa vyombo hivi, watakapovitumia viwe amani kwao, viwe baraka kwao, viwe vya kuwakumbusha agano katikati yao. Nawe Bwana ukapate kuonekana, ukatende na kutimiza mapenzi yako kwao, maana unastahili sifa zote na utukufu. Nimetamka kwa neno lako, litimize kwa matendo. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na pia kuamini. Mimi sijui ya nani ni nani, sijui ya nani ni nani hapa. Atafute ya huyu akae nayo. Ningependa kwa sasa hivi kupeana maua ishikiliwe. Haya, msaidie kwa hiyo karatasi kama tumemaliza hiyo. Ningependa kwanza Kevin adhibitishe kama ni kazo ama sio kazo, ndio tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba walioko mbele mnaambiwa muiname chini kidogo, watu wa nyuma wanataka kuona. Kwa hivyo kama unachukua unasema egemea. Sasa ningependa ndugu Kevin aje polepole, aangalie, adhibitishe, atupatie ruhusa tuendelee ama tusiendelee. Haya, nenda kwanza udhibitishe, angalia ni yeye ama sio yeye. Kama sio yeye, tuachie hapo, tutafute huyo. Ehe. Wanasema taratibu mwanangu. Ehe. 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 Yeye. Ehe. Ehe. Haya, sijui Haijatuambia, ngoja ngoja kidogo. Ni yeye.
Yeah.
Tunaweza endelea.
Yes.
Okay. Wapi shangwe na vigelegele? Unajua alikuwa hajatuthibitishia kama ni yeye ama si yeye, tujue. Kama si yeye tutafuta huyu, kama walibadilishana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umetupatia ruhusa tuendelee. Naomba niulize swali lingine. Janet, umesumbuliwa na simu mpaka ukaona mimi nimechoka. Sasa kwa hii wiki vile umeangalia, umeona mimi mahali nimefika, afadhali niachane na haya mambo. Sasa sijui unakubali tuendelee ama tusiendelee?
Tuendelee.
Tuendelee. Wapi shangwe na vigelegele? Yes. Kwa hiyo uko tayari Kevin? Uko tayari?
Ndio.
Tuendelee. Kwa hiyo umenipa ruhusa niendelee. Haya. Sasa ningependa unakaa karibu wasianguke. Sasa ningependa kila mmoja kwa ishara ya upendo shika mkononi, ndio tuendelee sasa. Haya. Najua hapa katikati mawimbi yanafanya, ndio sababu najaribu kutuliza yale mawimbi kwanza, alafu tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa ubaya, lakini najaribu kutuliza yale mawimbi. Unaona? Umeona? Sasa ningependa tunaanza na mchokozaji. Sio kunaanza hivyo. Mchokozaji. Na mchokozaji ni nani? Huyu. Ndio wa kuchokoza. Haya. Ningependa wewe utamshikia hii, alafu wewe utasonga karibu kwa sababu ya video. Huyu hatasonga, huyu hatasonga peke yake, unasonga karibu kwa sababu ya video, nitakuchukua vizuri. Songea mbele kidogo, songea mbele kidogo. Pastor anasaidia na microphone hapa. Haya, naomba shika mkono, shika mkono wa mwenzako unaofahamu, alafu naomba unainua juu. Huwa unainuliwa juu. Kisha naomba tafadhali muangalie mwenzako, usiangalie chini. Usije mkaniambia pasa mimi sikuona siku hiyo. Si ni kweli? Muangalie mwenzako.
Mimi Kevin Kariuki na kuchukua wewe Janet Kazo kuwa mke wangu wa maisha. Nitakuwa mwaminifu, nitakulinda, nitakutunza, nitakupenda na nitakustahi katika raha, katika baraka, katika uzima, katika afya, kuepuka na wengine wote hadi Yesu atakaporudi.
Amen. Kwa jina la Baba,
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Yesu makofi mazuri tuone. Watu wana wivu hapa. Watu wana wivu hapa. Mimi sijasema mpige kelele, nimesema mpige vigelegele. Ehe. Janet, tunakusubiri wewe. Shika mkono. Shika mkono, mkono wenye unapenda. Juu. Ehe. Alafu unamwangalia. Huyu atakushikia hata atasongeza hivi karibu. Hivi. Ehe.
Mimi Janet Kazo na kuchukua wewe Kevin Kariuki kwa kuwa wewe ni mume wangu wa maisha,
Ehe. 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 Ehe.
nitakuchukua,
Aha, rudia vizuri.
nitakuwa Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakutunza, na kustahimili katika raha, katika uzima, katika baraka, katika afya, na kuepuka na wengine wote hadi Yesu atakaporudi. Na jina la Bwana.
Wewe hii ndio itakana sasa, utasemaje kwa jina la Bwana na hakuna? Haya, itakana iwe hapo. Sasa umeweka huko kwa jina la Baba. Weka hapo hapo kwenye unapenda hapo hapo.
Kwa jina la Baba, na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mara moja. Una switch. Ashike mkono neti mara moja. Si ndivyo?
Niwekee neti, niwekee neti.
Unaangalia huku.
Bado, bado. Niwekee neti.
Pole pole tu. Ngoja kidogo, hawajasikia vizuri, acha nitumie hii. Harusi tunayo hatunayo? Acha nisikilize vigelegele za kina mama. Naomba nisikilize vigelegele wala sio nduru. Wanapendeza? Wakae hivyo hivyo ama tuendelee? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa wakati watu wameshaoana, wajua maana ya hii? Wajua maana ya hii? We will stick always.
Together.
Mkono hivi unataka kumtandika, unakumbuka ile neti ilikuwa hapa, kwa hiyo niende ninunue leso nikuje niwekelee ingine hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiona kabisa amekukasirisha, unataka kuinua mdomo, ukimwangalia unaenda unachemsha chai, unaambia karibu baba, chai iko hapa, kunywa, roho ipoe. Na amegonga mlango. Ni mwenzako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sisi tuone kwa TikTok na kwa nyumba yako haoni. Fimbo iko pale, nitakutimua mbio. Nisikuone kwa TikTok na hizo. Yeye mkifika kwa nyumba, yeye ndio TikTok. Ukipita ukipanguza meza. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukiona saa zingine amezubaa kwa simu sana, unaweka mziki. Unaanza kumwimbia pole pole, there is none like you. Akisikiliza ule mziki, na wewe ukitoka pale usitembee kama mtu mwenye anaenda soko. Unajua mama anaenda soko anaendaga tu. Sasa wewe ukitoka pale tembea pole pole. Ukiangusha moja, mbili, moja, mbili. Hivyo hivyo. Sasa kama alikuwa amezubaa kwa simu, anarudi anashikilia MBC zinaenda na nakuangalia. MBC zinaenda na kuangalia. Wanaume huenda kwa Bwana Yesu asifiwe. Pia nakuomba tafadhali, huyo ni mwenzako. Sisi hatutaki kuwajua, nyinyi mjuane. Hatutaki picha za nyumba yenu zije barabarani ama kanisani. Za nyumbani zibaki nyumbani. Usiende barabarani umevaa nguo. Hapa huku kote tunaona vile ulichomeka ukiwa mtoto, tunaona maalama nyeusi nyeusi huku. Hiyo kwa nyumba yako. Kwanza mkiwa wawili kwa nyumba, hiyo nyumba iwe ni TV tu. Uzime TV. Alafu unaweka taa ya blue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaweka taa ya blue, sio ya bright. Jirani kijaribu kufanya hivi kwa mlango hakuna kitu, anaona tu blue blue. Alafu mnaweka tu muziki pole pole. Mwanangu humu duniani. Na unaenda pole pole tu, pole pole tu, pole pole tu. Sawa? Alafu kuna kule nje, ushauri wangu, kuna watu, kuna wamama wanaitwa ntilie. Sasa huyu akijaribu kwenda Pale kwa mama ntilie, amtilie kidogo ale. Akija nyumbani mwekee mlima wa pilau. Akikwambia unajua nilikuwa nimekula, naambia yangu ni tamu kuliko ya mama ntilie. Ulikuwa unakula huko wakati hakuwepo mtu, sasa nipo, karibu. Lakini ukienda kukula kule nje, umeenda pengine mahali umekaribishwa, unakuta kama ukienda sehemu za kule Western huwa wanapasua kuku, yani ni kichwa peke yake wanatoa na miguu, alafu wanapasua katikati. Sasa wewe unakula kuku nusu mzima na ni kubwa, kuku iko na miaka 15. Usile yote ukamaliza, ukasahau unaenda nyumbani, na siku hiyo Janet ametengeneza chapati na pojo, alafu fiko mwambie nasikia tumbo ni kama hiyo tumbo endelea hivyo hivyo, utaenda kuharisha baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kuona mtu yeyote wa kanisa, wa familia hapa katikati, sawa? Hapa katikati walipo, wakati mlikutana, hakuna mtu wa familia wala wa kanisa alikwambia Janet ni mzuri, Kevo ni mzuri. Mlikutana tu na ukasema na anapendeza hivyo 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 hivyo, likashika kasi. Hivyo hivyo vile nimesema, likichacha unafanya hivyo na itakuwa vizuri. Sawa? Huo ni ushauri wangu kwa sababu ya ndoa yenu. Ningependa iwe ya amani, kwa sababu ni ndoa yetu ya ngapi? Ya kwanza katika kanisa letu hili. Ndio sababu nilisema Janet akaniambia niombee niende, na mimi nikasema nitamwombea tu, lakini ameona heshima siku kama hii ya leo kwa kuweza kujilinda na kukubali ushauri, na Mungu amemheshimisha. Wazazi, njooni hapa, njooni huku, njooni huku. Sasa ningependa baba utamkie watoto baraka. Sasa tunaanza na mama, si ndio? Mama karibu, weka mkono utamkie baraka, sawa? Karibu. Shike microphone. Wekelea mkono alafu utamkie baraka.
Mimi nawatamkia baraka Kevin na Janet. Mbarikiwe, mzae watoto, muongezeke mpaka Mungu awabariki kila siku zote ya maisha yenu. Amen.
Kevin mkiwa na Janet, nimewabariki katika neno la Mungu.
Ehe. Ehe.
Mungu awabariki na awalinde na muwe mnazaa mapasa.
Amen. Ngoja. Ningeomba msimamizi tafadhali, hii ungeshikilia kwanza. Msalimie Kevin, ngoja achilie kidogo. Mwambie mimi baba yako nimekubariki kuanzia leo.
Mimi baba yako Kevin, nimekubariki kuanzia leo.
Pokea baraka zangu.
Pokea baraka zangu.
Amen. Wapi makofi? Hujambariki huyu, msikie, mshike mkono.
Janet, nimekubariki ikiwa baba yako katika boma yetu.
Ehe. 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 Ehe.
Boma yetu imekubariki.
Ehe.
Uendelee na maisha yako yote.
Ehe.
Vile mtaishi na Kalishi na mzae watoto na mzae mapasa.
Ehe. Ehe. Amen. Mama ulikuja usalimie. Eh? Wewe usalimie tu, utajua baadaye kijana wako anakuja. Usalimie, mwambie mimi mama yako
Mimi mama yako Kevin nimekubariki kuanzia leo, pokea baraka zangu.
nimekubariki kuanzia leo. Pokea baraka zangu. Amen.
Amen.
Amen. Haya, Janet, mwambie mimi mama yako.
Mimi Janet, mimi mama yako nimekubariki kuanzia leo kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Amen. Ehe. Amen. Watamkie baraka. Ehe.
Mimi mama yenu
Utaongeza sauti kidogo tusikie. Ehe.
Kadzo, muwe na maisha mazuri.
Ehe.
Mungu awabariki na meza yenu izungukwe na watoto. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, msalimie Karish, msalimie Karish, mwambie, msalimie mama, ehe. Mwambie mimi mama yako nimekubariki kuanzia leo, pokea baraka zangu.
Mimi mama yako nimekubariki kuanzia leo.
Amen. Haya, na Janet pia.
Mimi mama yako nimekubariki kuanzia leo, pokea baraka zangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Haya, baba. Watamkie baraka, weka mkono watamkie baraka.
Kevin na Janet, ninaachilia baraka zangu kutoka juu mbinguni. Ninaombea ya kwamba maisha yenu yasiwe kama kawaida, yakabadilike, neema ya Mungu iwatoshe. Bwana awafunike na uwepo wake kila mahali mwendapo, na meza yenu izungukwe, muwe na watoto wengi kama ilivyo ahadi ya Biblia.
Amen. Haya, mpatie baraka kwa mkono. Mimi baba yako.
Kevin, mimi ni baba yako, ninaachilia baraka zangu kwako kuanzia sasa na hata maisha yenu yote ya ndoa. Mungu awasaidie sana.
Amen. Haya, na Janet pia.
Janet, mimi ni baba yako, naachilia baraka zangu kutoka kwa moyo wangu. Baraka za Mungu zifuatane nanyi na Mungu asiwasahau, awakumbuke siku zote za maisha yenu.
Amen. Wapi makofi, shangwe na vigelegele? Wewe acha wivu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunatamka baraka kwa Kevin pamoja na Janet leo hii, ya kwamba Bwana umekuwa kimbilio na msaada wao chini ya jua hili. Natamka baraka, natamka ushindi, natamka mema, natamka uhai, natamka Bwana afya njema, natamka maendeleo na baraka tele kwa ajili ya maisha yao kuanzia leo hii. Achilia baraka kwa ajili ya maisha yao, achilia ushindi kwa ajili ya maisha yao, achilia Bwana baraka tele, baraka za watoto, baraka za fedha, baraka za mambo mema, baraka za vitu, baraka za mifugo. Bwana achilia kwa ajili ya familia hii, wakakuone kwa matendo kuanzia leo. Uwezo wako na nguvu zako zikapate kuonekana. Achilia uwezo huo kwa ajili ya maisha yao, mkono wako uweza na ushindi ukapate kuonekana, kwa sababu unaweza na unatosha. Ubarikiwe Mungu wa matendo, maana unastahili sifa zote na utukufu. Asante Bwana, maana tunaweza.
Haleluya. Wacha tuamini kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu, wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa. Baba, tendo hili ambalo tunashuhudia siku ya leo hatushuhudii kwa sababu imeanza nasi, bali Bwana ilianza kwako hata kabla msingi wa ulimwengu, ya kwamba siku ya leo Kevin na Janet wataunganika nao watakuwa mwili mmoja. Baba, wakati watu wanaunganika, hakuna ndoa utakayoingia pasipo wewe kuitwa kwayo. Nasi Baba tunakuita kwa ajili ya ndoa hii. Shuka mfalme ukaweze kufanya makao ndani yao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba yangu, kafungue mbingu kwa ajili ya Kevin na Janet, ukawaunganishe wakawe kitu kimoja, wakawaze katika mawazo mamoja, waishi katika umoja Bwana, watende katika umoja. Na Baba, usitokee chochote kitakawatawanyika katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chukua ushukani katika ndoa yao, waongoze katika kila jambo, waongoze na wakafanikiwe. Bariki na hata Baba uzao wao wakafanikiwe kwa kila jambo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakualika ukaweze kuwasaidia, tunakualika ukaweze kuwaongoza, tunakualika ukaweze kuwa pamoja nao, usiwawache hata siku moja. Lakini Bwana ukaweze Mfalme amani kukuwa kiongozi na ukaweze kukuwa ngao katika maisha yao. Asante Mtakatifu wa amani. Tunaangusha kila aina maroho ambazo huenda zikawaandama. Tunaleta chini kila aina mikataba ambayo shetani ameweka kinyume na wao. Tunatangaza kwamba haitafaulu. Leo hii Kevin na Janet wanatoka hapa ikiwa kitu kimoja na wameshinda kila maroho za kwao kwa jina la Yesu. Hawatakuwa tasa bali watazaa. Hawatakuwa tasa bali watakuwa na amani. Tunatangaza amani kwa nyumba yao, Tunatangaza amani kwa mikono yao, tunatangaza amani kwa kazi yao, tunatangaza amani kwa huduma zao katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ukawa